Njia hapo. Hiyo ni ya kwako na nani? Na wengine ambao pia wamefunguliwa hapa sasa hivi kwa hilo neno. Ila ujumbe wangu mimi kwako sio huo. Ujumbe wangu mimi kwako leo nifanye jambo kwako. Wanaume wanne watano wenye nguvu waje hapa, alafu aje apande huyo pale ambapo nilisimama kutoa neno. Yaani pale pepo akatishi pale. Aenda ashike tu pale. Nataka akitoka hapa huyu kijana leo mambo yake yanyoke hivi. Yeye na familia yake yanyoke hivi. Yanyoke hivi. Yaani ni upepo mafanikio. Kijana, unaona pale nilipokanyaga pale? Hey. Pale ndio center ya madhabahu. Kwa sababu pale ndio nilisimama nikatoa ile neno. Na pale Biblia iko juu. Nilisimama pale. Nenda kashike tu pale pa. Nione mikono hiyo itakavyoingiza mafanikio kuanzia leo. Anawaza lakini mpelekeni tu, hatataka kupanda hapa lakini msaidieni tu. Huyu sidhani kama anawazidi kwa kilo. Mnalingana kwanza. Peleke tu, peleke tu. Peleke tu. Kuna mambo msivunje tu vitu vya madhabahu. Yaani hao karoho leo kanaondoka mazima na atajiita mtumishi. Na atakuwa na pesa, mali, mafanikio. Shika tu ataripuka, shika tu ashike. Hapo hapo. Aioneni moto utakapokuwa kwake. Asikataa, ng'ang'aneni mikono yake ashike. Ng'ang'ana mkono wake ashike. Ashike tu madhabahu pale. Nataka tu pale. Kitu kifanyike leo pale. Pale. Angalia tu vyombo vya madhabahu. Pale tunajua adui hataki ubarikiwe, lakini kwa lazima utabarikiwa. Kwa lazima utabarikiwa. Haya, sasa mtoeni kwa njia pale, ataanza kulipuka naye pale pale njiani. Pale pale njiani, Mungu wangu afanye jambo. Pale sio miguu ya nabii, pale ni Mungu alikuwepo pale. Ndiye amesema nasi siku ya leo. Ndiye ameongea nasi siku ya leo. Pale hapo hapo sasa msogeza hapa, ataripukia hapo hapo. Yataachia kila kitu leo. Anatoka hapa ni mafanikio yake. Ona, ona kinachofanyika. Ona nguvu inavyopita pale. Oneni nguvu ya Mungu. Oneni nguvu ya Mungu, msoge. Oneni nguvu ya Mungu inavyopita pale. Yaani natamani ningekuwa mimi ndio yeye nabarikiwa hivyo. Oneni nguvu inavyopita pale, neema na baraka. Oneni analazimishia, ona. Haya. Yanakataa. Eti anakataa sibarikiwe. Unaona pepo anavyokutesa eh? Ndivyo anavyokataliaga usibarikiwe. Unaona kwenye biashara anakukatalia. Kwenye kazi anakukatalia. Unaona anavyokukatalia yule? Lakini leo unapotoka hapa naona mafanikio. Naona mafanikio. Naona mafanikio. Kuna kitu wakati wa msiba ulipokula, ulikula kitu, tumbo linakutesaga mara kwa mara.
Ni kweli.
Mara kwa mara.
Ni kweli dada.
Hasa maeneo ya hapa.
Ni kweli.
Shika maeneo ambapo unateseka nayo. Sasa hivi ondokeni, mripuke kwa jina la Yesu, hamtakaa kwake tena. Go. Go. Mnataka mbaki? Mnataka mbaki mtese? Mbaki mtese kweli? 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 Leta mafuta. Okay, kwenye mikono yake. Njia zote kila zikifunguka zinakuja kufunga.
Ndio. Ndio.
Ukilala unaota watu ambao unawafahamu.
Ndio.
Na hao unaowafahamu unaona ndio wanakufunga.
Ndio.
Kwanza leo usiwawaze tena. Wakijaribu kufunga watakuwa wanajifungia wao.
Ndio.
Uko huru.
Asante.
Ni mwako. Hata kama umeweka vipodozi vizuri leo, nataka tu baraka mafuta. Hapa paka tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sasa nione kama mtazuia. Nione kama mtazuia. Nione kama mtazuia. Nione kama mtazuia. Mlipokaa leo ijulikane. Leo ijulikane kwa jina la Yesu. Unaitwa nani?
Subira.
Eh?
Subira.
Subira.
Ndio.
Nataka nibariki jina lako. Halitasubiri tena bali litakuwa linapokea kuanzia leo. In the mighty name of Jesus. Neno mbarikiwa. Mama yangu njoo. Mama hongera. Naleta tumaini leo kwako na mafanikio. Mikono yako leo itabarikiwa na watoto wako watabarikiwa. Uzao wako utabarikiwa. Waliotawanyika mbali watarudi ili wakuneemesha na kubariki na wewe. Leo nimekubariki in the mighty name of Jesus. Pokea. Piga Yesu makofi. Binti wangu njoo.
Na acha leo ni prophesy kidogo afu tufunge. Amina. Hivi vichomi vya nini?
Vinanisumbua muda mrefu.
Ongea kwa nguvu, nataka ongea. Nataka kule iongezeke. Mtumishi ambaye anaweza kaenda pale akaongeza sauti kama yupo aiwepo.
Vichomi vimenisumbua tangu nikiwa mtoto.
Kuanzia ukiwa mtoto vinakutesa tesa.
Nikiwa mtoto ya.
Umekuwa mtumwa wa vichomi. Sema mimi, taja jina lako.
Mimi Ashura, kuanzia leo sitakuwa mtumwa wenu.
Kuanzia leo sitakuwa mtumwa wenu. Na warudishieni vifurushi vyenu vya vichomi, mbaki nazo nyinyi kuanzia sasa.
Narudishieni vifurushi vyenu vya vichomi, baki navyo nyinyi kuanzia sasa.
Nimeambiwa nifungue nyota yako, kwa sababu hii ndio shida ambayo inakutesa siku zote.
Amina baba. Amen.
Mambo yako hayaendi, upate kibali, unaona shida. Leo ni mwisho. Nyota njoo! Nyota njoo! Mibaraka iliyofungwa kwenye nyota yako iachiliwe pia, in the mighty name of Jesus. Haya, mtumishi mshike tumbo yaripuke. Mibaraka ya mikono yako, mibaraka ya mikono yako ambayo imekuwa ni shida kwa muda mrefu. Mapito unapitia kila wakati, sana kila wakati.
Kweli. Kweli.
Hata juzi juzi hapa ulikuwa usafiri, lakini mapito, huna hela, mambo yako yaenda vibaya.
Kweli. Kweli.
Alafu nyingine huna amani kwa sababu watu wako wote ambao ungekuwa nao kitu kimoja hawako na wewe.
Kweli.
Sasa hivi uko mwenyewe unapambana tu kwa shida.
Kweli.
Leo Mungu wangu anafanya kitu kwako.
Amen.
Unatoka huko. Sasa hivi go, uko huru. Mtoto wako angapi?
Wa kwanza.
Hongera sana.
Sana.
Anaitwa nani?
Peron.
Eh?
Peron.
Pelon.
Peron.
Peron. Kwa nini Peron usiku anashtuka shtuka? Why?
Sijajua maana naliaga ikifika saa 9 au kuanzia saa 7.
Ongea kwa nguvu.
Yaani ikifika saa 7.
Ongea kwa nguvu. Hapo kwa watu wanataka wajue nabii anajuaje hayo mambo ili wajue nabii. Kwani mimi nakufahamu?
Hapana.
Peron namfahamu.
Hapana.
Tunalala wote huko.
Hapana.
Sasa nakwambia mambo ambayo Mungu anasema na mimi. Toeni haraka. Anakuwa na shida gani huyu?
Sijajua maana yake anashtuka analia. Inabidi tu nashtuka na mimi namtuliza analala tena, bado tena nashtuka.
Anashtuka tena, lakini usiku tu.
Ni usiku tu.
Na wewe usiku vichomi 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 vichomi. Eh?
Ndiyo baba.
Vichomi vinakutesa na hata ikifika asubuhi huna amani kabisa. Hapa nyumbani mko wangapi?
Kabisa baba. Tuko na mume wangu na huyu.
Na huyu tu. Na yeye pia mambo yake yamerudi nyuma kwa miaka hii mitatu. Sijaona tena akipiga hatua kubwa kwenda mbele.
Ni kweli baba.
Ni kama mmekuwa tu dormant wote.
Baba.
Hii nyumba lazima ifunguliwe leo. Na haya maroho yaliyowafunga yaondoke.
Amina baba.
Mwacheni Peron, mwacheni binti. Go. Haraka. Go! In the mighty name of Jesus. Nani nifungue nyota yako? Uko tayari?
Amen.
Nyota funguka. Uko huru, nenda. Kuanzia leo naona neema. Hii neema itakuja kwako. Kwa sababu sasa una kibali.
Napokea baba.
Hii kibali itakusaidia mambo mengi sana.
Napokea dadi.
Kwa sababu mambo yako ndoto yako itatimia, japo watakuja wengi, lakini unajua maji yakisha, mvua ikinyesha maji yanaenda kwenye mtaro, yanapita kwenye mfereji, si ndio? Yanabeba na takataka. Chambua matakataka uyatoe. Usipokee kila kitu, sawa eh? Go, nimekupa. You are free. Leo ni siku yako.
Amina.
Unapotoka hapa mambo yako yote yafunguliwe.
Amina.
Yote yafunguliwe.
Amina.
Kwa sababu hii hali ya uadui naenda kuiondoa leo. Watu wakuone wa maana tena.
Amina.
Watu wakuone wa maana tena.
Amina.
Na ufanye kitu ambacho kitazalisha mafanikio.
Amina.
Kitazalisha mafanikio.
Amina.
Kuna mtu ambaye unamfahamu ambaye ashaifanya kazi kwenye kiwanda chochote cha kutengenezea kitu?
Hapana.
Kuna mtu anakuja kwako.
Amina.
Hii ni connection nzuri.
Amina.
Itakusaidia.
Amina.
Itakusaidia.
Amina.
Lakini leo nataka nikatoe kapepo fulani ambayo kamekutesa miaka nenda rudi.
Amina.
Katapotoka tu leo, kanaitwa kajini maaba. Katapokuacha leo. Naomba niwaambie kina mama na mabinti zangu, usifurahi kwamba una pepo jini maaba. Mwisho wake atakuua tu au atakupa magonjwa. Yule ni kama unavyoona mwanadamu mwenye wivu, atafanya chochote ili wewe ubaki na yeye.
Kataa unapoona unaya maroho yaondoke, ya kuachie. Mafanikio yako hautaona mpaka yaondoke. Amina. Piga Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo sasa leo nataka uwe huru.
Amina.
Watumishi ongezekeni kwa sababu itakuwa ni fujo sana. Kwa hiyo kumtenganisha mtu na ndoa yake ni kazi. Sasa hii ni ndoa ya mapepo, ni kazi kutenganisha, si ndio? Lakini kwa Yesu hamna chochote ambacho kinaitwa kazi. Amina.
Amen.
Yote
Uwezekana.
yanawezekana. Binti huyu baada hapa leo atakuwa na mafanikio makubwa sana. Mmeshaniharibia na washuka yenu. Mlikuwa wapi muda wote? Binti, nataka ubarikiwe.
Asante baba.
Nataka maisha yako yafunguliwe.
Asante baba.
Kuna mambo ambayo yamekuwa ni vikwazo kwako, leo yaondoke.
Asante baba.
Hii ni kuanzia ndani ya familia yenu na kwenye mambo yako ambayo umekuwa unashughulikia kila siku.
Asante baba.
Yamekuwa ni tatizo mpaka unasikia kama kichwa kinakuuma kila wakati.
Ni kweli baba.
Kichwa kianza kuuma kinakuuma mpaka unawaza unachanganyikiwa.
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli baba.
Uliniambia, nimejuaje?
Hapana baba. Mungu amekuambia baba.
Mungu wangu amekutendea leo. The mighty name of Jesus. Yo. Naachilia mibaraka hii kwa ajili yako. Naachilia neema hii kwa ajili yako na familia yako. Nenda, Mungu ametenda.
Asante baba.
Hongera sana. Tumisha kimu, shike tumbo. Shike tumbo. Amweni, mnaondoka wenyewe au niingie niwatoe? Chagueni. Chagueni mtatokaje leo? Na iwe ndio mwisho, msirudi tena. Chagueni haraka. Chagua! Hey! Shh, tulia. Unafanya fujo. Ndio njia yenu ya kutoka. Mnataka mtoke kwa design hiyo? Mnataka mtoke kwa njia hiyo? Nimwambia mchague mnatokaje. Lazima mtoke kwa huyu binti leo. Leo ni siku yake ya kuvuka, afanikiwe. Mnatokaje? Niwachagulie? Huenda nikachagua njia ambayo sio nzuri. Niwachagulie mimi? Mshikeni tumbo. Kwa huru. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Njoo, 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 njoo. Weka mikono yako hivi. Muda mrefu hamna kufanya.
Ndio. Baba.
Nikiangalia hapa naona saluni, saluni. Saluni ya nani?
Mdogo wangu ndio alikuwa.
Listen. Muda mrefu sioni kazi nzuri ya kufanya hapa. Ila kuanzia leo nimekupa kwa jina la Yesu.
Amina.
Go. It's done. Piga Yesu makofi na vigelegele. Umebarikiwa. Umebarikiwa. Simama juu, shike sadaka yako mkononi mwako. Shika sadaka yako mkononi mwako. Shika sadaka yako mkononi mwako. Shika sadaka yako mkononi mwako. Baba, kupitia sadaka nafungua madirisha mbinguni kwa ajili yao. Kupitia sadaka neema ionekane kwako. Kupitia sadaka njia